Na karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo ningependa nikupe somo ambalo linahusiana na namna gani unaweza ukapunguza unene. Kwa hivyo somo letu linasema kwamba mazoea 10 ya kujenga ili kudhibiti uzito mkubwa au unene, au tunaweza tukaita obesity. Kitu cha kwanza ni pamoja na kula vyakula vyenye kambalishe. Jaribu kutumia sana vyakula vyenye kambalishe au fibers. Tunapoongelea vyakula vyenye kambalishe, tunaongelea vyakula hasa katika jamii za wanga, tunaongelea vyakula ambavyo havijakobolewa, tunaongelea jamii hata za mboga za majani pia ambazo zimepikwa vizuri. Kwa mfano kama ni mahindi ya sagi jinsi yalivyo, aidha unaweza ukatumia kama kande, kwa sababu zile nyuzi nyuzi utakazozipata kwenye hivyo vitu au jamii za wanga zinaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kukua kama fagio katika tumbo lako na kupunguza mafuta kwa kiasi kikubwa. Kitu cha pili ambacho nitakuwa kifanye ni pamoja na kutoruka mlo wako wa asubuhi au kifungua kinywa. Don't skip breakfast. Unaweza ukapata chakula chako cha asubuhi, lakini chakula chako cha asubuhi kinatakiwa kiwe chakula cha matunda matunda na mboga mboga ambazo zimechemshwa vizuri. Na pia katika hili ningependa nikuelekeze kitu kimoja. Muda mwingine unaweza ukachukua bamia ukazikatakata alafu ukaziloweka kwenye jagi au chombo fulani, then zikakaa zaidi ya masaa matatu, alafu ukatoa bamia ukabaki na maji peke yake. Utakuwa unakunywa kidogo kidogo kama vile mtu anayekunywa maji. Kwa upande wa chakula cha asubuhi au breakfast, usipende kutumia sana jamii za mandazi, chapati, vitumbua, unaona chipsi. Hivyo vitu havina manufaa sana katika mwili wako, bali vitaendelea kukuzidishia kiwango cha mafuta katika mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri ukaachana navyo, lakini tumia matunda na mboga za majani ambazo zimechemshwa vizuri kama chakula cha asubuhi. Lakini njia namba 3 ni pamoja na kutumia labda milo miwili hadi mitatu kwa siku. Na baada ya kutumia milo hiyo, hapa katikati au katikati ya milo hutakiwi kula chakula chochote, hata kama ni pipi. Labda unaweza ukatumia matunda mepesi mepesi kama parachichi au ndizi, ndio unaruhusiwa. Lakini mbali na hapo, usipendelee kuingiza chakula katikati ya milo yako. Hii inaweza kuwa ni hatari zaidi, na pia inaweza kukufanya ukaongeza kiwango kikubwa sana cha mafuta katika mwili wako pamoja na sukari au mrundikano wa sumu, na ukashindwa kupunguza kiwango cha uzito au nene ulionao. Pia tunasema katika hili, tunasema kwamba kula tu pale unapohisi njaa, ili uweze kucontrol mwili wako na ili uweze kuepukana na uzito mkubwa au obesity, ni vizuri ukapata chakula pale unapohisi njaa. Kama uhisi njaa, usipendelee sana kula chakula. Lakini njia namba 4 ambayo itakuwa izoee ili uweze kudhibiti uzito mkubwa ni pamoja na kula taratibu. Wengine tunakula kama tunagombezwa au kama tunakimbizwa. Ndugu mtazamaji, nikwambie tu kwamba endapo utakuwa na haraka na chakula kiko mezani, basi heri uende kwanza ukatatue tatizo lako, ndipo urudi uendelee na chakula chako. Lakini njia namba 5, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kutunza vyakula vya sukari kwa muda unaotakiwa. Mfano, vyakula vya wanga inatakiwa uvitumie mchana. Hivi vyakula tunavihitaji mchana wakati mwili inajiongea au kufanya shughuli zetu, ili ziweze kuendana na shughuli zetu, kwa sababu zinatuzalishia kiwango kikubwa sana cha calories. Unaona, au mafuta na sukari. Kwa hivyo ili uweze kuendana na mwili wako vizuri au kuchakatwa kiasi hicho cha calories, inatakiwa ukitumie mchana. Na sababu nyingine namba 6, inatakiwa usichelewe kupata chakula cha usiku. Chakula cha usiku inatakiwa tukipate mapema sana, mfano kama saa 12. Tunapokula wa muda umeenda, hii inaenda kupelekea umeng'enyaji wa chakula kuwa mgumu sana, na ndio chanzo cha watu kuota ndoto za ajabu usiku. Hii itatuepusha na vitambi visivyoeleweka pamoja na uzito mkubwa au. Na njia namba 7 ambayo itakusaidia kudhibiti uzito mkubwa au unene, tunaita obesity, ni pamoja na kunywa maji. Kikawaida tunasema kwamba inatakiwa upate glasi 7 hadi 8 ya maji kwa siku, na sio kwa mara moja, yani iwe ni continuous, yani unakunywa kidogo kidogo. Mfano kuanzia asubuhi unapata maji yako ya uvuguvugu, unakuwa unakunywa. Lakini njia namba 8 ni pamoja na kufanya mazoezi. Kwa siku tunashauriwa na wataalamu tufanye mazoezi angalau nusu saa kwa siku. Inaweza ikatusaidia sana, hata usiporuka kamba au usipokimbia, lakini unaweza ukatembea Kilomita kadhaa angalau kwa siku inaweza kukusaidia. Lakini njia namba 9 ni pamoja na kuepukana na vinywaji vya sukari vyote, jamii za pombe. Mfano, mtu anayetumia pombe mara nyingi huathiri seli za ini kwa kiasi kikubwa sana. Kama kweli unataka kupunguza kitambi au uzito mkubwa, basi jaribu kuachana vinywaji vyote vya sukari. Mfano, bia ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza uzito kwa kiasi kikubwa sana. Na njia namba 10 na ya mwisho, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kutokaa kwenye TV muda mrefu sana. Kama kuangalia TV kwa muda mrefu, unaona hivi vitu vinaweza vikamfanya mtu akatengeneza nyama zembe au akadhoofika kwa namna moja ama nyingine kwenye system ya moyo. Ndugu mtazamaji, sina la ziada, na siku ya leo tukawa tunaangalia mazoea 10 ambayo yanaweza kukusaidia wewe kudhibiti uzito mkubwa au nene. Hii ni sehemu ndogo sana ya somo hili, lakini somo hili ni pana zaidi na tutaendelea nayo. Asante na ubarikiwe sana.